Kristo iwe nanyi watazamaji wetu. Karibu tena katika kipindi hiki cha Gombo Maranatha Church. Ni mimi kuhani wa Kifalme Bwana Yesu Kristo ALLISTER ALBANO, ninakukaribisha kwa mara nyingine tena. Neno leo kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 12 na ule mstari wa 26, kuna maneno pale yanajieleza, au katika aya ya 26 sura ya 12, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Naomba. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu ninakaribisha udhihirisho wako na uongozi wa neno lako hili lililo hai likatende kazi kwenye nafsi yangu binafsi na kwa yeyote ambaye anafuatilia kipindi hiki katika jina lako Yesu Kristo, popote katika sura ya dunia. Ninaomba na nikiamini Bwana utatenda. Amen. Anasema mtu akinitumikia, mtu akinitumikia, maanake binadamu akimtumikia Bwana Yesu Kristo ama Mungu Baba. Yesu anasema pale mstari unaofuata, kipengele kinachofuata, na anifuate. Kuna watu wengi wanadhani wanamtumikia Kristo na wanakiri kuwa wanamtumikia Bwana Yesu Kristo, ama wanadai kwamba wanamtumikia Mungu, lakini hawamfuati Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu anasema mtu akitaka akanitumikia na anifuate. Kwa hiyo mbele yake anatangulia Kristo ama Bwana wetu Yesu Kristo, alafu wewe unakuja nyuma yake, mtumishi wake. Kwa hiyo aina ya maisha ama aina ya mafundisho ama aina ya mahubiri, aina ya matendo na aina ya maombi lazima yafanane na huyo aliyetangulia mbele yako, kiongozi wako ambaye sisi tunayemfuata leo, Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema mtu akinitumikia na anifuate. Kwa hiyo tunapaswa kumfuata Bwana Yesu Kristo ikiwezekana kwa kila neno, tusipunguke, iwe katika kuongea, iwe katika kuhubiri, iwe katika kuomba, iwe katika kukesha, iwe katika kufunga, ni katika utaratibu ule ambao Kristo Yesu awe ndio role model wetu, mtu wa kumfuata, mtu wa kumwiga, mtu wa kutembea katika. Sio mimi nasema, ila maandiko yanaeleza hapa, mtu akinitumikia, kuna koma, na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Iko hivi. Kwa hiyo ukimfuata Kristo na ukatembea katika kusudi lake na mfano wake, Kristo mwenyewe ataonekana hapo ulipo. Hauna hata haja ya kuambia watu ya kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana Yesu Kristo, ni mpakwa mafuta wa Kristo. Watu watamwona Kristo ndani yako, watamwona katika huduma yako, watamwona katika familia yako, watamwona kazini kwako, watamwona nyumbani kwako, watamwona popote utakapokuwa, watu watamwona Yesu Kristo. Petro ambaye alijaribu kumkana Yesu mara tatu ama alimkana Yesu mara tatu, walisema tunakuona unafanana naye, usemi wako wewe. Walimwona alivyokuwa akiongea, walimwona hata alivyokuwa anavaa. Lakini pia tunakumbuka pale Yuda kabla ya kumsaliti Yesu walimuuliza wale Mayahudi, tutamtambuaje huyo Kristo? Mtu aliyekuwa anamtafuta zaidi ya miaka mitatu na robo ama na nusu, eti leo wanajiuliza tutamtambuaje? Ina maana unamtuma mtu, unampa tena fedha yako vipande 30 vya fedha, ukatukamatie mtu ambaye hamumjui. Je, angetaka kuwadanganya? Kwa hiyo inaona kwamba kinachoonekana hapa kwamba wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo wale 12 walifanana na Kristo kwa sababu walimfuata Bwana Yesu Kristo. Kumfuata kwao maana yake walikubaliana na yale ambayo Kristo alikuwa akiyaishi.
yale Kristo alikuwa akifundisha. Kwa hiyo na leo wewe unanifuatilia na kusikia sahihi, ili umtambue kwamba hapo mahali unakoabudu au hapo unaposali ama hicho kipindi kinachoendelea hapo hewani unachokifuatilia, mtumishi huyo aliyesimama hapo anayefundisha ama anayehubiri au anayefanya maombezi au anayemsikiliza ni wa Bwana wetu Yesu Kristo ama la. Utamtambua kwa sababu ya kile ambacho anakiishi, kile ambacho anakifundisha, kile ambacho anahubiri, kile ambacho anaomba. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, na nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Maana yake ni kwamba mahali ambapo kuna mtumishi wa kweli wa Bwana Yesu Kristo, na Yesu Kristo yuko pale. Kuna matukio kadhaa ambayo inadhihirisha kwamba huyu ni mtumishi wa Yesu Kristo anapofundisha neno lake, ama anapohubiri, anapoomba, anapokesha, anapokuwa katika kufunga, anapokuwa katika matendo yote ambayo tunayakumbuka Kristo aliyafanya, tunaona kabisa hapa kuna Yesu ndani yake. Na hili linazungumza kwa zama hizi kwamba upate kujua kwamba tuko katika zama za kabla ya unyakuo, kipindi ambacho ni cha uchafuko, kipindi ambacho watu kama Ukristo ama wafuasi wa Kristo wako nje, wafuasi wa Kristo tupo njia panda, yaani hatujui tuende kushoto au kulia au kati au turudi nyuma, kwa sababu ya Makristo wengi wameinuka kwa hila, wameinuka kwa mitindo ambayo inaashiria kwamba kuna ajenda ya siri iliyojificha. Ndio maana hapa anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Utakapofanikiwa kutembea au kuishi sawasawa na vile Kristo alivyokuwa akiishi, Baba atakuheshimu, yani Mungu Baba yake, Mungu Baba atakuheshimu. Kukuheshimu kwa Mungu maana yake kwamba atakuwekea wigo ama ulinzi na pia kukufadhili katika viwango vya kipekee. Uhakika wa maisha yako na waliokuzunguka utakuwa ni wa kipekee na wa thamani kubwa na wa kiustawi, kwa sababu Baba anakuheshimu kwa vile unavyomwakilisha vema mwanaye wa pekee ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Utukufu ni kwake Bwana Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba sikio la kusikia, sio sikio la kupitiliza ujumbe, bali sikio la kusikia na kufanyia kazi kile ambacho leo Bwana anaongea na wewe au anaongea na ninyi katika jina la Yesu. Mtu akinitumikia na anifuate. Ni amri ama ni agizo ama ni aina fulani ya masharti kwa yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo, lazima atembee katika hatua zile ambazo Kristo alitembea. Kristo alikuja kwa mfano wa Mungu na alikuwa ni Mungu halisi. Kristo alikuja kwa mfano wa mwanadamu na aliishi katika asilimia ya binadamu, kwa sababu alizaliwa na mwanamke, alizaliwa katika binadamu, kwa hiyo aliishi maisha ya binadamu na kuonesha uwepo wake. Hata wewe leo unapozungumza nawe katika jina la Yesu Kristo, tambua maisha ambayo Kristo aliishi na uyaishi. Natamka katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo nikikuelekeza kwa maandiko haya ambayo tumesoma. Maandiko haya yanafanana na maandiko ambayo yaliandikwa kitabu cha Injili hii ya Yohana sura ile ya 10, na nitakwambia mstari wa ngapi ule wa kwanza na ule mstari wa angalau wa tatu hivi, wa pili, twende wa pili na wa tatu. Injili ya Yohana Mtakatifu inatuambia katika sura ya 10 mstari wa kwanza, Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi na ni mnyang'anyi. Mbili, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Kwa hiyo lazima tupite katika njia ambazo Kristo au Bwana Yesu Kristo ametuanzishia. Utawatambua watumishi wa kweli ama utamtambua mtumishi wa kweli ukiona anapita katika njia ambazo Yesu Kristo alikuwa nazo. Yesu alikuwa na upendo, Yesu alikuwa na uvumilivu, Yesu alikuwa na subira, Yesu alikuwa hodari, Yesu alikuwa jasiri, Yesu alikuwa anawajali wengine na kuwatanguliza wengine, alikuwa tayari kuwatumikia.
wengine. Ndio utakumbuka pale wakati anamwambia Petro, wakati anatawaza miguu, Petro akakataa. Akataka kukataa. Yesu akamwambia usipokuwa radhi na mimi hauna ushirika nami. Tafsiri yake, kiongozi alijishusha kuwahudumia walio chini yake. Lakini leo sehemu kubwa, baadhi ya watumishi wakuu wa dunia tunaowafahamu wa Mungu wanataka wao kuwa mamangi meza, mabwana, watumikiwe tu, lakini hawako tayari kushuka na kuonesha unyenyekevu ambao Kristo alituonyesha. Kuna mambo mengi, kuna haiba nyingi, kuna tabia nyingi ambazo Kristo alituonyesha tabia zake au mwenendo wake ambao huo unajitambulisha kwamba huyu ni mtumishi wa Yesu Kristo. Hata mataifa yaliyo nje wanafahamu kabisa huyu ni mtumishi wa Kristo, kwa sababu vile muonekano wake, vile anavyofundisha neno la Mungu, vile anavyohubiri injili ya Kristo, vile anavyochunga kundi lile alilopewa kuchunga, vile anavyohubiri katika mitandao, vile anavyohubiri katika TV ama runinga, vile anavyohubiri katika redio na vyombo vingine vya habari mbalimbali, tunaona kabisa kwamba hapa tunamwona Kristo nyuma yake. Ndio maana akasema mtu akinitumikia anifuate, kutembea katika mwenendo ambao Kristo aliishi. Kristo tajiri, yule kijana tajiri aliyesema nimezishika amri zote kuu, alipoambiwa kauze mali zake amfuate Yesu Kristo, akakasirika, akaondoka, ama alihuzunika. Kwa nini alihuzunika? Hakuweza kuwa tayari kufuatana na Yesu Kristo. Hakuweza kuwa tayari kumfuata Yesu Kristo. Kuna vigezo na masharti ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa ili uonekane kweli huyu ni mtumishi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na mtu fulani mahali fulani, naongea nawe katika jina la Yesu Kristo, utambue nafasi ya kujua kwamba mtumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo ni mtu wa mwonekano upi, ni mtu wa tabia zipi, ni mtu wa lugha ipi, ni mtu wa mwenendo upi. Sio tu kila mahali unaona kwamba huyu anaitwa mtumishi wa Mungu, unaona anavuma, anaonekana huku na kule, na unaenda tu kwa haraka na unaona vitu anavyofanya havimuonyeshi Kristo pale, havimuonyeshi Yesu Kristo. Kuna mahali unaweza kuwa unaabudu, kuna mahali unaweza kuwa unaenda, kuna mahali unaweza kuwa unafuatilia kazi kwenye, siku hizi kuna makanisa kwenye mitandao, kuna nyumba za kila aina, kwenye redio, kwenye TV, kwenye nini. Utakuwa muulize Mungu, huyu ni mtumishi wake? Na utafahamu vipi? Kwa maandiko kama haya tulivyosema hapa, mtu akitaka kunitumikia na anifuate. Lakini hapa tunaona pia anaeleza kuhusiana yeye Yesu mwenyewe alisema, aliwaambia, amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo lakini akwea penginepo, huyu ni mwivi na mnyang'anyi. Aingie mlangoni mchungaji wa kondoo. Maana yake kwamba anayepitia njia zingine tofauti na zile ambazo Kristo au Bwana wetu Yesu Kristo alituanzishia, hizo zote ni feki, ni haramu, si salama, na zipo nyingi sana leo. Haijalishi huyo mtu ana kundi kubwa kiasi gani huko nyuma yake au watu wangapi wamemzunguka, lakini tabia na mwenendo wake anaoishi unatuathiria kwamba huyu si wa kweli wa Kristo. Mtu ambaye anajijali zaidi yeye, mtu ambaye anafundisha mafundisho ambayo sio sahihi, hata kama anaitumia hii Biblia, kwa sababu hii Biblia, maandiko matakatifu ya Mungu, mtu anaweza akaitumia anavyotaka yeye, hata shetani anajua kuitumia hii Biblia. Ndio maana anamwambia Yesu, imeandikwa, imeandikwa. Yesu ametoka kufunga siku 40, anamwambia imeandikwa, imeandikwa, na anajua, na vipengele anavieleza vipo, anajua. Kwa hiyo wako pia watumishi ambao tunadhani watumishi wa Kristo, lakini kuwa ni watumishi wa adui, wa mpinga Kristo, adui watumishi wa Ibilisi, watumishi wa shetani, na wamevuta wengi na kuwakamata mioyo yao, nafsi zao zimefungwa na hakuna jinsi ya kutoka. Sasa inawezekana leo na kuna watumishi wengine watainuka na kufundisha mfano zaidi ambacho anafundisha, ili uweze kutoka kwenye vifungo, ili waweze kutoka kwenye vifungo, uweze kutoka na hizo nira ambazo adui amewafunga, tena kwa kubembeleza, kwa uwerevu wale ya juu sana. Sijasema kwamba kila kanisa lililokuwa na watu wengi ama kila mchungaji au mtumishi mwenye kundi kubwa nyuma yake ni wakala wa kuzimu au wa shetani au ni mpinga Kristo. Wako walio wa kweli kabisa kwa utashi ambao Mungu amewajalia, wanaweza kuwa wana kundi zuri linaloelekea pia paradiso kwenye ufalme wa Mungu Baba. Lakini kuna ambao wengine wana kundi kubwa na wanaokuelekea ni jehanamu, kuzimu, kwenye moto wa milele, kwenye mateso, na wamenaswa bahati mbaya maskini kwa kutokujua. Lakini wengine wamekwenda kwa ushawishi wa adui na hila, na kwa sababu adui aligundua Udhaifu wao uko mahali fulani. Biblia katika neno la Mungu inatuambia kwamba aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Yule anayepita katika utaratibu ambao Mungu ameweka, huyu ndiye mchungaji wa kweli. Lakini tukiangalia tena katika maandiko haya, somo ambalo limetubeba katika kipindi hiki cha leo, anapotuambia kwamba anaeleza kuhusiana na mtu akinitumikia na anifuate, maana yake ni kujua jinsi ya kutembea katika maagizo ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu na sio kinyume cha hapo. Hila zingine za adui ni za upotovu. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Kwa nini anasema atakapokuwapo? Mahali popote ambapo yuko mtumishi wa kweli wa Mungu, ufalme mwingine wote hauwezi kusogea, ufalme wote mwingine hauwezi kusogea, mamlaka nyingine yote haiwezi kusogea, uovu wote hauwezi kuonekana pale, unajisi aina yote hauwezi kuonekana, dhambi yote kukaa pale. Na kama kuna nguvu nyingine ama madhabahu zingine ziko tofauti, lazima zikimbie. Nazungumza hivyo katika ajili ya tunafahamu nachokisema. Ufalme wa Kristo unapokuwepo pale, ufalme mwingine wote lazima ufunge virago na kuondoka, kwa sababu ufalme wa Bwana Yesu Kristo ni ufalme wenye nguvu. Uwepo wa Kristo ni wenye nguvu. Kama tunaona tu katika tawala ambazo ziko hapa duniani leo kwamba unajua leo kuna kiongozi atatembelea mtaa wetu au kijiji au mtaa au kitongoji, utafanyiwa usafi ambao hujawahi kuonekana. Watu watapangwa katika mpangilio hujawahi kupangwa, watu wataambiwa wafanye, yani utaratibu unabadilika pale mara moja, kwa sababu kuna kiongozi atakuja kutembelea labda ofisi hapo mtaani au kitongoji. Kuna kuwa na mabadiliko makubwa sana. Sasa pale anapokuwa hapo mtumishi wa kweli wa Kristo, matakataka mengine yote yanakimbia na kuondoka. Nina mfano wawe kusikia mtumishi mmoja alipokuwa anakaribia kwenda akaenda kufanya kutembelea eneo au kufanya huduma kwenye mkutano fulani, amealikwa kwenda kwenye kitongoji A kufanya huduma. Siku 20 kabla hajafika, ufalme wa giza umehamisha vitu vyao vyote, madhabahu zao zote, kwa sababu wanasema zikikutwa kwa bahati mbaya zimeharibika, na wao wakikutwa pia wameumia. Kwa hiyo ule utawala wa giza unapoona hivyo unahama, unakimbia kwenda sehemu nyingine, mpaka baada ya siku 20 zile wanajua ameshaondoka, na wanatoa tena siku tena 20 za kuhakikisha kwamba hapata kuwa na masalia ya yule mtumishi wa Kristo aliyekuwa pale. Wanafahamu ulimwengu wa kiroho, unafahamu kwamba ulimwengu wa roho nuru umeingia, na ulimwengu ulioingia wa nuru pale una nguvu. Nimewahi kusikia hata wengine wanasema, mtumishi ulikuwa umesafiri, wanajua kumbe nikisafiri wanajua, nikirudi wanajua nimerudi. Kwa nini? Tunajua yaani kuna kumbe kwenye anga na katika ile eneo wanajua kabisa kwamba kuna mtumishi wa Mungu amesafiri, mtumishi wa Mungu amerudi, ratiba zao zinabadilika. Wengine wanasema madhabahu zao zinaharibika, huyu bwana akija tunahamisha hata madhabahu zetu, kwa sababu tunajua kwamba vitu vinaharibika vya kwetu. Kuna vitu gani vinaharibika? Madhabahu zao, nguvu. Kwa nini? Huyu mtumishi wa Kristo, kwa sababu anamfuata Bwana Yesu Kristo, na Kristo anakuwa pamoja naye, na Mungu anamheshimisha na kumpa heshima, na hata na adui na watesi wake wanamwogopa. Hawatamwona yeye mtumishi huyu, bali wanamwona Kristo yuko. Kwa sababu atakapokuwapo mtumishi wangu na mimi nipo. Yesu Kristo anakuwepo. Kama yuko Yesu Kristo pale, na Mungu Baba yuko pale, na majeshi yao na ufalme wao wote wanakuwa karibu na yule mtumishi wa Mungu. Na anaposafiri anahama naye, wanaambatana naye, ufalme wake na mamlaka yake, ufalme unakuja kwenye mji fulani. Tumeona hata viongozi wa dunia wanaposafiri, wanasafiri na timu yao, na inakuwa na timu maalum ambayo inahakikisha usalama wa kiongozi wao. Kwa hiyo hata katika ukimtumikia Yesu Kristo katika viwango vinavyostahiki, unaweza ukafikia kiwango hicho kwamba wewe pia ni mmoja kati ya watumishi ambao unakubalika na mbele za Kristo, na unapokanyaga ardhi yoyote, nchi inajua kabisa kwamba hapa kuna mpako wa mafuta wa Bwana ameingia. Na anazungumza hivi sio vizazi vya kina Petro na Yohana, vizazi vya kina Paulo, nazungumzia kizazi hiki cha sasa ambacho tunaishi miaka hii, kwamba unaweza kutumika hivyo. Nimeona ikitokea, nimesikia katika maisha yangu, nimesikia udhihirisho wa hivi ninachokizungumza. Mahali alipo mtumishi wa kweli wa Bwana Yesu Kristo, Yesu Kristo anakuwepo, maana yake ufalme wa Mungu Baba unakuwepo pale. Falme zingine zote aidha zinanyamaza kimya, ama zinateketea na kuharibiwa, ama zinakimbia kabla huyo mtumishi hajakanyaga hiyo ardhi. Mapepo yanajua, mizimu inajua, walozi wanajua, wachawi wanajua, washirikina wanajua. Kuna mtumishi anafika kwenye eneo anasema, yani akishafika huyu bwana biashara zetu zote zinasimama. Watu wanakiri hivyo, wanaotegemea biashara za nguvu za giza. Wanasema mtumishi fulani akija kwenye mtaa wetu, biashara zetu zote zinasimama mpaka aondoke. Na akishaondoka tunampa siku kadhaa, kwa sababu hali ya hewa inakuwa imebadilika pale.
Uwepo wa nguvu ya Mungu unakuwepo kwa muda wa siku zingine mbele zaidi, mpaka yani unamsindikiza. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaeleza hivi kwa maana kwamba ukimwamini Yesu Kristo na ukatembea katika hatua anazotaka Yesu Kristo, yani ukaishi mapenzi yake, amri zake, sheria zake na hukumu zake, una uwezo wa kutumika. Maana yake ni kwamba unaweza kubadilisha hali ya kiroho ya mtaa unaoishi, ya kijiji au tarafa au kata au wilaya au mkoa na hata taifa na hata dunia. Inategemea na kiwango chako cha jinsi unavyomfuata Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, uwezo wake ni mkuu na mamlaka yake ina utisho kabisa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tumeona katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana sura ya 12 ule mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate. Kwa hiyo kuna vigezo na masharti ili Yesu Kristo aweze kuonekana kwako. Mfuate Kristo vile alivyokuwa akiishi, vile ambavyo tunasoma katika maandiko matakatifu ya Biblia. Yesu Kristo aliishi maisha ya namna gani? Na wewe jaribu kuiga kila alichokuwa anaishi, na ndipo utakapomwona Baba yake ambaye ni Mungu akikuheshimisha, maana yake akikuinua, na watu watajua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Yesu Kristo, hakika ni mtumishi wa Bwana Yesu Kristo. Wataona uweza, matendo makuu, ishara, miujiza, wataona mabadiliko ya mahali unaishi, mabadiliko kwenye ofisi, kwenye taasisi, kwa shughuli unazofanya, kwenye familia, kwenye ndoa, popote utakapokuwapo, na Kristo anakuwa pamoja nawe. Ina maana mnaambatana na kikubwa zaidi ni kwamba hautaonekana wewe, ila Kristo ataonekana ndani ya maisha yako. Hakuna jambo zuri kama ukifikia kiwango hicho, na hii itamtukuza sana Bwana kwa kweli. Na ninaamini ikiwa neno la Mungu limeandikwa hivi, ina maana haya ni maisha halisi yanayowezekana. Nimesema binafsi nimewahi kusikia, binafsi nimewahi kuona, binafsi kwenye maisha yangu Kristo akifanya haya, akijidhihirisha katika uweza wa ajabu na wenye nguvu. Kwa maana hiyo, haijalishi unaishi katika mazingira namna gani, lakini karibisha uwepo wa Yesu Kristo katika maisha yako. Mruhusu Yesu Kristo awe ndani yako, mpe nafasi, tembea katika zile hatua na mfuate katika roho na kweli, ukamwabudu katika roho na kweli, si kwa mihemko ya kidini, si kwa mihemko ya mapokeo uliyoyasikia huko mtaani. Fuata neno la Kristo jinsi lilivyo, ukaliishi. Mpe nafasi ya kwanza Bwana Yesu Kristo katika maisha yako. Yeye mpe kipaumbele kwamba awe anatangulia mbele yako. Mpe nafasi Yesu Kristo aweze kuonekana ndani yako, aweze kuishi ndani yako, aweze kuishi kwenye eneo unaloishi, aweze kuishi katika kanisa au katika mahali kuabudu, aweze kuonekana katika kitongoji, katika mji, katika mtaa, katika mji, katika mkoa, katika taifa, katika jiji, katika bara, hata katika ulimwengu. Unaweza akaonekana watu kuna mtu fulani, kuna mtu fulani. Na uwezo wako wa kiroho ukiwa vizuri, ni maana kwamba mahali popote utakapokwenda, nchi yote utakayokwenda, taifa lote utakayokwenda, bara lote utakayokwenda, nguvu itaonekana vile vile na pengine ikazidi, kwa sababu huko ndio hawakujui. Kuna sehemu unaweza kwenda watu wakaona kabisa kwamba huyu amefika hapa na mvua imenyesha, je kunyesha muda mrefu. Huyu amefika hapa, tumeona watu wakifunguka, wakipona, tumeona ardhi ikifunguliwa na kustawi. Wakati mwanzo tuliona ardhi ni ya ukame, imekufa, lakini kwa kufika kwa huyo mtumishi kuna kitu kimebadilika, hali ya hewa imebadilika. Lakini pia alifika kwenye ardhi fulani, palikuwa na machafuko, vurugu, vita. Mtumishi wa Mungu alipofika katika eneo, hata hajaongea chochote, nuru ikaonekana, amani ikapatikana. Kuna mahali nilisikia kisa cha mtoto wake alifariki. Mtoto wakati amefariki, walikuwa wanaenda kwenye ibada mahali. Piga simu mtumishi, na alikuwa akapiga simu, bwana tunakuja huko lakini mtoto ameugua ghafla na amefariki, tunafanyaje? Akamwambia njooni hivyo hivyo mlivyo na hiyo maiti. Wanafika kwenye eneo la kanisa lile, hata kabla hajaona yule mtumishi, mtoto anafufuka, anazinduka. Nguvu ya madhabahu, nguvu ya yule mtumishi wa Kristo iliyoko ndani yake, ina maana Kristo ndio alikuwa anaishi ndani yake, yeye ambaye ni ufufuo na uzima. Yesu hajaja kuua, amekuja kufufua. Kwa hiyo ina maana akamfufua yule mtoto akiwa mgongoni, akiwa amebebwa kwenye mbeleko na mama yake, mtoto akazinduka, akaamka. Ni mambo mengi tumewahi kuona mfano, hiyo ni mojawapo, lakini tumeshasikia mengine zaidi ya hayo. Yesu akitenda kupitia kwa watumishi wanaomfuata katika roho na kweli, katika uaminifu kwa kiwango kikubwa, akionekana katika maisha yao. Na kadri Mungu anavyoonekana katika maisha yako, endelea kushuka, yeye aendelee kuinuliwa, endelea kumuinua Kristo, endelea kumtukuza yeye, ndivyo Mungu atakavyokupeleka viwango na viwango, viwango na viwango, na hata wakuu wa dunia watajua. Nimewahi kusikia pia kuna mtumishi mwingine alikuwa anavuma katika nchi fulani, kiongozi wa nchi ya taifa ile akawa anasema, namuogopa huyo mtumishi, maombi yake anaomba ni yana nguvu kuliko jeshi lake. Mkuu wa taifa fulani kwa akili hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna uwezekano siku kwa mashindano, kupitia maombi ya yule mtumishi aliyekuwa anamfuata Yesu Kristo yaliweza kutiisha taifa fulani kwa sababu ya nguvu ya maombi yake, nguvu ya uwepo wa maombi yake. Lakini pia kuna mtumishi mwingine alikuwa ametoka kufunga na kuomba. Siku moja alikuwa nimesikia akikatiza kwenye maeneo ya magulio ama sokoni anapita, lakini kila alipokuwa akitembea alikuwa hajui kinatokea nini nyuma yake alipokuwa anapita. Alipokuja kushtuka akigeuka nyuma akakuta watu wamepinduka na biashara zao. Akamuuliza msaidizi wake, akasema nini? Akasema ni wewe unapopita watu wanaanguka. Na maana watu walikuwa wanaanguka kwa sababu walikuwa na nguvu nyingine ambayo ni ya giza. Na yule mtumishi alikuwa kwenye maombi ya kufunga, na maana alikuwa amekaa katika maombi ya kutafuta uso wa Mungu, kwa amepewa upako wenye nguvu ya kuangusha ngome zingine. Lakini tumewahi kusikia pia shuhuda zingine za watumishi wa Mungu, anapanda kwenye daladala, kwenye basi, akiingia tu kwenye basi watu wenye nguvu zingine wanaanza kupiga kelele mwendeni, mapepo ama maruani anapiga kelele, kuna nini huku, kuna nini? Mtu anashuka anakimbia, mchawi kaingia, kumbe sio mchawi, yeye anayepiga alikuwa ni mchawi, ndio mchawi. Baada ya kuona vitu vyake vinaharibika. Ni kwa sababu ya nini? Nguvu ya mtumishi wa Mungu ambaye anamwamini Yesu Kristo katika roho na kweli, na Kristo anajidhihirisha ndani yake kwamba yeye ni nuru, kwa giza lote linaondoka. Giza lolote huwa linaondoka kwa sababu yeye amebeba nini? Nuru. Kwa hiyo naongea na mtu fulani katika jina la Yesu Kristo pale ulipo kwamba amini kwamba ukimfuata Yesu Kristo, Yesu Kristo atakuwa pamoja na wewe, na Baba yake ambaye ni Mungu atakupa heshima, atakupa heshima. Nimepata kusikia mitume, manabii, wachungaji, watu mbalimbali wapita katika dunia, watu mashuhuri, lakini hakuna mwenye jina la kipekee na lenye nguvu na uwezo wa ajabu na upendo wa kipekee kama jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na unapolitamka na kuliishi katika mapenzi yake na amri zake, udhihirisho wake unaonekana na nguvu yake na upekee wake, uwezo wake wa kipekee. Nimefundisha baadhi ya watu na watoto hata wadogo kuhusu kusoma na kuliamini jina la Yesu Kristo. Wameweza kufanya vizuri madarasani, wameweza kufanya vizuri katika masomo yao, wameweza kuwa pia na hekima na ufahamu wa tofauti na mtoto kwa umri wao, kwa sababu ya nguvu ya jina la Yesu Kristo linapoishi ndani yao. Yesu Kristo, unapomfuata Yesu Kristo anakubadilisha, unakuwa mtu wa kipekee, mtu mwenye heshima. Zaidi ya yote unaonekana uungu ndani yako, unakuwa na mamlaka na utisho. Niombe tena kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba katika jina la mwanao mpendwa wetu Bwana Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, ninaomba mimi kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia sasa, katika jina lako Yesu Kristo, na watazamaji wanaofuatilia sasa, popote walipo katika hii dunia, wakutumikie katika uaminifu na wakufuate katika jina lako Yesu Kristo. Na Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaamini hutawapungukia, utakuwa pamoja nao, utakuwa siku zote pamoja nao, na Mungu Baba atawaheshimisha. Nami pia naomba katika neno hilo pia, Bwana wa majeshi Yesu Kristo, niendelee kukutumikia katika roho na kweli, katika uaminifu wote, nawe Bwana nikufuate katika kila hatua stahiki ambayo Yesu Kristo wewe ndiyo mtangulizi wangu siku zote za maisha yangu, katika hatua nikufuate wewe katika hali zote zitakazokuwa katika maisha yangu. Bwana Yesu Kristo, ninaamini hautaniacha, utakuwa pamoja nami siku zote, na Baba yako Mungu ataniheshimisha. Amekuwa akiniheshimisha, nimeona ukiniheshimisha Bwana, nimeona ukiniinua, nimeona ukinivusha katika kila changamoto ambayo nikutana katika maisha. Nimeona pia ukitukuzwa. Hata muda mfupi uliopita nimesikia Bwana ukinitukuza, ukiniinua kwa sababu ya kitu ambacho nimefanya, labda ni kidogo tu, lakini nimesikia heshima Bwana ukiniheshimisha. Mungu Baba, ninarudisha sifa, shukrani, tukuzo zote kwako wewe Kristo aliye hai. Na inaomba kwa ajili ya kila anayefuatilia vipindi vya mahali hapa Gombo Maranatha Church aweze kuamini kile ambacho tunakifundisha, ambacho ni neno lako Yesu Kristo lisilohoshiwa, neno lililo hai lenye nguvu. E Bwana, tukufuate katika roho na kweli, iwe tumelala, iwe tuko macho, iwe tumekesha, iwe tu wadhaifu, iwe tuna nguvu, iwe tuna afya, katika hali zote, katika mazingira yoyote, Hata ukamilifu wa dhahari utakapokuja mara pili kutoa kanisa lako Bwana, ninaomba tusiache, naomba nisiache. E Bwana, nisiwe kama mshumaa kutoa nuru kwa wengine na mimi nikateketea, bali mapenzi yako ni yaishi, amri zako, sheria zako na hukumu zako kila itwapo leo. Kristo, wewe ni mtangulizi wangu, tangulia mbele yangu, nitakufuata daima. Mimi na nyumba yangu tutakutumikia katika roho na kweli. Mimi na mke wangu Anilista na watoto wangu Aitaleta tutakutumikia, na Gombo Maranatha Church yote tutakutumikia katika roho na kweli daima milele, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ututangulie katika yote, uwe kiongozi, uwe nuru na mwangaza katika maisha yetu, katika hali zote. Utushike kwa mkono wako wa kuume ulio hodari wenye nguvu. Na muombee na huyo, anaombea na watazamaji wengine wote wanafuatilia na wasikilizaji wote pale walipo katika jina la Yesu. Bwana, usiwapungukie, wakakutumikie katika roho na kweli, katika uaminifu, na wakakuamini na wakakufuate, wala usifuate mapokeo na mazoea ya ulimwengu huu, wala ya kiukoo, wala kikabila, wala kijamaa, wala kitaifa, bali wakufuate Kristo, watembee katika hatua zile ambazo Yesu Kristo, wewe unapotoa nyayo yako ukiinua pale na mwingine anafuata hapo, kutoa mguu wako nyayo yako inapaka nafuata hapo vile. Tutembee katika kweli yako kama ilivyofika pale Petro akafana nawe, mpaka ilipofika pale hata kwa Yuda akaulizwa tutamtambuaje? Maana yake ni kwamba wanafunzi wako 12 walikuwafuata kiasi kwamba walifanana na wewe Bwana. Katika jina la Yesu na sisi tunaomba Gombo Maranatha Church tuweze kufanana nawe Kristo katika roho na kweli. Mimi na nyumba yangu pia tufanane vizuri katika jina lako Yesu Kristo, tutembee na kufanana nawe Kristo, tufanane nawe, tukufuate katika roho na kweli, katika mazingira ya aina yoyote, ya aina yoyote, ya furaha, ya huzuni, ya mashindano, ya mapambano yote, milima na mabonde, tuwe pamoja na hayo yote, kwa kuwa Yesu Kristo wewe ndiye mfano wetu wa kukuiga daima milele, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, naombea kwa ajili ya taifa langu Kristo Tanzania, ukaonekane, watu wakakutumikie katika roho na kweli, wakakufuate siku zote za maisha yao kivyote katika hatua zao, na Kristo ukazidi kuwa pamoja nao na kuibariki nchi hii na kuinua taifa letu la Tanzania kivyote katika roho na kweli, katika jina lako Yesu Kristo uliye ukaliheshimisha taifa letu la Tanzania kivyote. Mungu Baba, na wewe weka viongozi wote wa taifa hili katika viganja vya mikono yako na waumini na watendakazi wote walio chini ya kiongozi wa nchi hii katika jina la zama hizi ambazo umeweka katika jina lako Yesu, kwa tunze na kubariki katika jina lako Yesu. Lakini wote wajue kwamba wanapaswa kukutanguliza wewe Bwana, wala sio elimu, wala sio vipawa, wala sio fedha, wala sio mali, wala sio utajiri, wala sio chochote, wala sio mataifa mengine, bali tukutangulize wewe Bwana, tukufuate Yesu Kristo na tukutumikie katika roho. Kila anapofanya shughuli yako yote, mtu anafanya shughuli yake kwamba anakutumikia wewe Bwana katika roho na kweli kivyote. Sema na roho, nafsi na mwili, kila mmoja kwa jina lako Yesu Kristo na kwa nguvu ya jina lako linalopita majina yote Yesu Kristo, uliposema nasi katika Yohana hii sura hii tumeisoma hapa leo, katika roho, katika jina lako Yesu kafanye na udhihirisho wako 12 mstari aya ile ya 26, katika roho, katika nafsi, kwa jina lako Yesu, ninaamini inaenda kutokea katika viwango vikubwa na vya kipekee. Ninapoomba katika roho, katika nafsi, kwa jina lako Yesu Kristo, ninaamini Bwana unaenda kufanya zaidi ya kile ambacho tunaomba katika jina lako Yesu Kristo. Bwana ukajitukuze, Bwana ukainuliwe, Bwana ukaonekane nyakati zote, majira yote, pande zote kuu nne za dunia, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika, Asia, Australia, Ulaya. Yesu Kristo katika mabara yote saba, uwepo wako ukaonekane katika maeneo yote, pande zote kuu za dunia, katika sayari yetu tunaoishi. Uwepo wako ukaonekane katika kila mtako, kila jamii, kila familia. Bwana ukaonekane katika jina lako Yesu, wakakutumikie, wakakufuate, kukutumikia na kukufuata vikaambatane katika jina lako Yesu Kristo, na wewe uwe pamoja nao, uwe watakapokuwa hapo watumishi wako na utakapokuwa hapo mtumishi wako, na wewe uwe pamoja nao. Yesu kaonekane kivyote, watu wakajue. Nimeomba kwa ajili ya hii sayari tunaoishi, ulimwengu, dunia, ukajidhihirishe Bwana katika ukuu wako na uwezo, ukaambatane nasi kwa jina lako Yesu katika mataifa yote, nikikumbuka kipekee Korea Kaskazini, Bwana ukaonekane China, ukaonekane Bangkok, Thailand, ukaonekane katika ukuu wako na uwezo Syria, ukaonekane Jordan, ukaonekane Kristo Amerika yote, ukaonekane kivyote Libya, ukaonekane kivyote Sudan, ukaonekane Sudan ya Kusini, Kaskazini, ukaonekane kivyote ukuu wako ukajidhihirishe Bwana, wakakutumikie katika mataifa ambao wamesema walikukataa, Iraq, Iran, Bwana wakakutumikie huko Abu Dhabi, wakaonekane Bwana vyote, wakakufuate katika jina lako Yesu Kristo Bwana. Mataifa yote Italy wakaonekane katika ukuu wako, katika ukuu wako na uwezo. Mungu unayefanya mambo makuu ya ajabu China, ukaonekane kule kivyote. India Bwana ukaonekane Mongolia, ukaonekane Bwana wa majeshi katika ukuu wako na uweza. Kila nchi, kila taifa, kila kitongoji, kila mtaa, nikikumbuka Yesu Kristo, uwepo wako ukaonekane kivyote, Ukiwabariki na kuwatunza kivyote, na Mungu Baba ukawaheshimishe wote wanaokufuata katika roho na kweli. Ninaomba katika roho, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu Yesu Kristo, aliko Bwana wangu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Yesu Kristo, neno lako liko hai na likatenda mambo makuu ya ajabu siku zote juu ya nchi. Amina. Mimi kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo nikikutakia amani ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe.